Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Online TV, awali ya yote, kwanza kabisa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote pamoja na wewe mtazamaji na mfuatiliaji yote yenye kheri katika maisha yetu ya duniani na siku ya Kiyama. Kupitia chaneli yetu pendwa tutakuwa tunagusia masala mbalimbali yanayohusu Uislamu na yanayohusu jamii kwa ujumla. Leo tungependa kukuletea mada inayozungumzia thamani ya utu. Thamani ya utu. Kwa nini tumeileta mada hii kwako? Ni kutokana na yanayojiri katika jamii kupitia maeneo mbalimbali. Tukianza na baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba watu katika nyanja ya utafutaji wa elimu na yale yanayojiri katika nyanja ya utafutaji wa kazi au katika utafutaji wa nafasi au cheo fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema kuwa ewe Mola wangu mlezi, malikal mulk, ewe mwenye kumiliki ufalme, ewe ambaye unaumiliki ufalme, humpa ufalme unayemtaka na huuvua ufalme kwa unayemtaka, humfanya kuwa na iz, kuwa na nafasi, kuwa na cheo unayemtaka, na humdhalilisha na kumshusha hadhi unayemtaka. Biyadika alkhair, kheri zote zipo mikononi mwako, kheri zote unazimiliki wewe. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika ewe Allah kila kitu wewe ni muweza. Aya hii inatuonesha na inatuthibitishia na inatupasha habari bayana ya kwamba kila kitu, iwe ni elimu, iwe ni cheo, iwe ni mali, chochote kile anachokihitajia mwanadamu katika maisha yake, anayemiliki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye anayemgawia yule anayemtaka. Hivyo basi, kutokana na mafundisho haya, hakuna sababu ya mwanadamu, hakuna sababu ya mtu kuweza kushusha hadhi yake, kuweza kujidhalilisha, kuweza kuutoa utu wake kwa sababu ya kutafuta hadhi, cheo, nafasi, utajiri, mali na chochote kile katika huu mgongo wa ardhi, isipokuwa kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu wanadhalilika maofisini, wapo watu wanajishusha hadhi, wapo watu wanautoa utu wao kwa sababu ya kutafuta vitu kama hivyo tulivyovitaja. Kuna yule ambaye yuko tayari kuuza utu wake kwa sababu ya kupatiwa cheo. Yani mtu kaenda kuomba kazi kutokana na kwamba yeye ana shida ya kazi na ana kila sababu, kwa maana ya yani anavyo vya kumsababishia yeye kupewa kazi hiyo, yani zile kanuni na taratibu zote ambazo zinamruhusu yeye kupewa kazi anazo, vigezo anavyo, lakini bosi ili mimi niweze kukupatia kazi, basi kwa sharti makini ala nafsik, Niweze kukutumia, nipe nafasi niweze kufanya machafu na wewe. Kwa kuwa huyu ni mwanamama na kwa kuwa huyu ni binti, anajihisi kwamba yeye ni mnyonge na hana marefa na hana watu wa kuweza kumtengenezea mipango, connection ya kuweza kupata kazi kwa urahisi. Anaona bora ni utoe utu wangu, anaona bora niitoe thamani yangu, ili mradi mimi niweze kupata kazi. Na pengine mheshimiwa huyo atamwambia kuwa ni mara moja tu, mimi ninahitaji mara moja tu, alafu baada ya hapo basi wewe utaendelea na kazi zako. Basi atafanya hivyo na yeye kwa kuamini kwamba nitafanya mara moja tu, halafu baadaye mambo yakikaa sawa, basi nitakuwa nimeachana nalo swala hili, ambapo kiuhalisia ni vigumu, ni ngumu kwamba kutokea jambo hilo kwa mara moja. Lakini hata kama itokee kuwa ni mara moja, bado Uislamu hauruhusu kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna mwingine anatafuta nafasi ya kusoma, ameapply masomo, anatokea mheshimiwa anamwambia walioomba nafasi ni wengi mno na wewe ukiwa ni mmojawapo. Sasa kwa mazingira yalivyo, ili uweze kupatiwa nafasi hiyo ya masomo, basi ni lazima ukubali kuweza kutoa rushwa ya ngono, yani uruhusu watu wautumie mwili wako ili uweze kupatiwa hiyo nafasi. Kwa kuwa binti huyu ana shida sana na masomo, yuko tayari kutekeleza hilo analoambiwa ili mradi aweze kupata nafasi hiyo ya masomo. Lakini kuna mwingine anatafuta utajiri, anaambiwa kwamba ili uweze kuwa na mali basi ni lazima ukubali kutoa utu wako, na wakati mwingine kuambiwa kwamba inabidi uweze kwenda kufanya machafu na mmoja kati ya watu wako wa karibu, ima uende ukatembee ukamwingilie mama yako mzazi, au ataambiwa dada yako, au ataambiwa binti yako wa kumzaa. Ukifanikiwa kufanya hivyo, basi wewe utakuwa tajiri, tena tajiri ambaye utakuwa ni mfano wa kuigwa. Ndugu yangu, shaitani huwapambia watu mambo kama haya, na kwa kuwa shaitani kaahidi kuwa watu atawapoteza, basi hujikuta mtu anaingia kwenye uwanja kama huu wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akiamini kuwa ndiyo njia pekee ya kuweza kufanikiwa, ndiyo njia ya kuweza kupata utajiri, ndiyo njia ya kuweza kutoka kimaisha. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakupa mtihani, akakupa hayo yote unayoyataka kupitia hiyo njia uliyoiamini wewe kwamba hii ndiyo njia ya mafanikio, ilhali unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, anakupa hayo unafanikiwa, lakini tambua siku ya kuja kukukamata hakuna wa kuweza kukutetea. Ma lakum min Allahi min nasir. Watu wa namna hii hawana mtu wa kuweza kuja kuwatetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli wakati mwingine hali ni ngumu, ni kweli pengine hilo unaloliendea lina maslahi kwako, kwenye familia yako, kwenye jamii kwa ujumla, lakini je, iko wapi thamani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini je, iko wapi heshima yako? Unaiweka wapi heshima yako? Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwenye vitabu na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nenda kule kaangalie Mwenyezi Mungu anasemaje, mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasemaje, ili kuliendea hilo unalolitaka. Hadith kaipokea al-Imam Abu Nuaim. Katika kipande cha hadithi hicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, fattaqullaha, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajmilu fi talab, hakikisheni mnatafuta mahitaji yenu kwa njia nzuri. Wala yahmilannakum na wala lisije likawapelekeni ninyi, la yahmilannakum istibta'u rizqi, msije lisije yakakupeni ninyi, isije ikakupeni ninyi msukumo wa kutokana na kule kucheleweshewa kipato, kucheleweshewa mali, kucheleweshewa chochote kile unachokiona wewe kina maslahi kwako. Ala an tatlubuhu bimaasi llah, la yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu bimaasi llah, isije ikakupelekeni ninyi kuchelewa na kucheleweshewa na Allah subhanahu wa ta'ala kipato, elimu, cheo na mengineyo yenye maslahi kwenu, hatimaye mkajikuta mnavitafuta hivyo mnavyovitaka kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua ya kuwa mwanadamu maadamu yupo duniani hapa, chochote alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atakipata, hicho atakipata tu, hicho atakipata tu. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, katika kipande cha hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia ya kuwa ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muogope, muhifadhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah yuko mbele yako. Alafu mbele akamwambia ya kuwa, alimwambia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ya kwamba fa idha sta'anta fasta'in billah, ikiwa unahitaji msaada, unahitaji namna ya kuweza kufanikishiwa mambo yako, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kuomba msaada, basi sehemu kubwa ya msaada wako au msaada wako uegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utaishi katika mfumo kama huu ambao kauelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni lazima utachunga mipaka ya kuweza kufanikiwa hayo mambo yako. Kubwa zaidi, tambua ya kuwa maasi yote yanashusha hadhi ya utu wa mwanadamu. Utu ni bora kuliko kitu. Hakikisha kuwa una deal na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, unashughulika na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili thamani yako ya utu wako iweze kubakia pale pale ilipo, kama ambavyo ndiyo makusudio ya Allahu subhanahu wa ta'ala katika kumuumba mwanadamu. Wa ila huna, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Khery Online TV, tunakuomba uendelee kuwa nasi katika kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata baada ya hapa, lakini pia tunakuomba usubscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ili uweze kupata faida zaidi, na vile vile tunakuomba uweze kusambaza ujumbe huu ili na wengine waweze kufaidika kwa maslahi ya dini yao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.